Ndio mida yenyewe.
Maana njaa ninayo.
Eh.
Alafu chakula chenyewe kinaonekana kidogo.
Chakula kidogo hicho.
Ah, hichi hapa.
Chakula cha kwenye sufuria. Eh.
Ah, hichi sintashiba.
Baba we, chakula cha kwenye sufuria ni noma.
Yaani mama nakwambia hichi chakula hata mtoto wa miaka hiyo hashibi hapa.
Sasa we pima usikie maana ya chumvi, mafuta, sijui vitunguu, utasikia maana yake.
Acha wewe, usiniambie.
Hivyo vyuma vyenu.
Mimi naanza basi. Wewe usiniambie mimi nacha.
Hivyo vyuma vyenu hivyo.
Mazoezi muhimu.
Mazoezi.
Eh, sio maana hata sizeeki.
Bismillah.
Eh.
Sasa ndio tulikuwaga vijana.
Nasikia wapenda kunywa chai. Unakunywa kwa mwisho mwisho ukishamaliza kula.
Eh, ndio unanikumbuka.
Tonge wewe chai.
Bismillah mwanzo.
Ah, mimi sijaanza kula. Na mix mix kwanza kwa haraka kwanza.
Ah!
Bismillah.
Nimeshasoma, bado nasomea.
Eh, nimesema sana sababu ridhiki. Maana ningesema polepole ningesema unaona sasa watu siku hizi amwanze bismillah sijui na nini.
Acha mzaha baba.
Ah, bismillah tena.
Mbili hizo.
Mama, yani wewe nakuamini kama kawaida yako. Nakuamini kabisa.
Unadhania mpaka ufikie hapo ni mchezo.
Chakula kitamu. Kama umeweka asali.
Kila kitu kimeenea.
Na.
Zamani, zamani. Mimi nimewahi kupata tunzo
Ah, usiniambie.
la kupika chakula kitamu.
Nijue mwalimu wa nani?
Wageni wageni hivi.
Skonga school kule.
Wageni wageni hivi.
Skolweni.
Kunywa tu wewe.
Unapajua Skolweni? Unachukua ile school kwa Kiingereza, unaongeza tu kidogo.
Napajulia wapi?
Lugha huko kwa Baba Mandela.
Ndio mnapigania nyote wote.
Na rafiki zangu kule.
Sasa wanakutumiaga kidogo kidogo kwa hiyo wasutwa wenu. Kama ni wasutwa ni?
Sikia sasa.
Wasutwa ni waswapu kama ni waswapu.
Yaani ningekwambia neno hapo ungesema mtoto una adabu.
Yaani waswapu nimekumbuka.
Nikusapura tu. Unasikia tu. Tui.
Wanakutumia skuloweni.
Tui. Skolweni. Sema skolweni.
Miaka hii hata nikisema sitaonekana tu sijui nimesema nini.
Poze.
Skolweni. Yaani kwa masomo.
Watu ba huko
Oba, tumeletwa.
Mama chafu biko ai mere.
Karibu.
Asante sana mere.
Karibu baba.
Asante sana. Biko ai.
Niko sawa.
Mathematiki.
Niambie baba chafu.
Mathematiki.
Inakuona uko na mere bana.
Karibu sana
Karibu kwenye meza.
Ewa, asante sana. Nashukuru sana kwenye meza, kwenye mkeka mere.
Mambo ya.
Karibu, karibu chakula baba.
Karibu mkekani.
Na tunakemea maji.
Mkekani.
Mkekani.
Tulianza tukemea nini mere?
Ah.
Majina hayapatani na harufu nzuri.
Haujazoea.
Mimi sikuwa na majina.
Haujazoea.
Baba, chakula kibaki kidogo.
Mimi nishapata mere, Mungu pate tu mimi nishapata mere.
Karibu kijiko. Haujazoea kijiko.
Hapana, hapana, ni makosa.
Ah ah mere.
Ukikuta watu wanalia na wewe unalia.
Eh. Ah, bila kuuliza inakuwa sio bien, inakuwa sio bien.
Hapana, kwanza unalia ndio unauliza mama.
Eh.
Karibu sana.
Ah, mere, mwe pateni tu pateni.
Hapana, karibu, karibu.
Naona chakula ni ya kiloko sana.
Huyu unajua nini? Atakuwa hajazoea kijiko.
Ni ya kiloko sana.
Haya, kijiko oh, angalia.
Eh.
Eh. Tumia mikono.
Ah. Yaani sasa naona.
Kwa usafi wako najua utangoja kuna mikono. Wewe ni msafi tu, karibu.
Eh, mimi sasa tuna hata gisi nanukilia.
Mapema sana.
Majini yote yanakemewa.
Jana ke yote mere.
Umenifundisha kitu kabisa.
Eh. Ndio hivyo mere. Ah.
Chai hiyo, chai na moto utaungua.
Hii chai. Eh.
Karibu, karibu kula.
Ah. Baswahili banasema riziki ya umbwa mere iko miguuni mwake.
Iko miguu yake.
Karibu.
Na
Karibu.
Karibu sana.
asante sana mere. Lakini chakula ni ya kuleni tu, chakula ni ya kiloko sana mimi. Unajua?
Utatukosea hivyo, umepita kote, umetukumbuka.
Eh.
Eh.
Karibu.
Ah.
Hapa ni nyumbani.
Naam. Riziki fili manyati Baswahili banasema kuinyatia.
Unaona sasa? Wewe kila kitu unajua. Kisha unasema hiki hapana.
Naam. Naam.
Karibu.
Karibu, usijiogope.
Naam.
Eh? Mathematiki.
Ah, baba chafu.
Aya.
Mere, nakubali mapishi yako nayakumbuka sana.
Vile vile na nimeongeza.
Ulikuwa unatupikia mapishi mpaka watu wanalaliana, watu wanakufa wanadai.
Nimeongeza.
Najua vitu vimeongezeka mere.
Karibu. Sana.
Umeendea tuyapige kama piga piga ngapi?
Eh. Naam.
Sasa sijui tustopishe kwanza na wewe ili tuwe sawa sawa.
Karibu.
Ah, mukule mukule mukule.
Tuendelee.
Eh, mimi nilikuwa nishakula.
No.
Mwe mukule. Mukule utaingiza akili.
Tule, tule, kule.
Siku ya mingi sana. Yaani siku nilikuwa Kilomoni.
Wapi?
Mnapakumbuka pale?
Ah, Kilomoni. Ah, okay.
Kilomoni, pale ni Kilomoni.
Mm.
Pale Kilomoni alikuwa anakaa mzee Sefu.
Yaani ukiingia kwa kakona hivi, afu unarudi tena hivi kidogo tu.
Ungaliki kwanza unapanda mamoto. Unaendelea. Ukifika pale mbele kuna kilalo fulani pale.
Una jump hivi
Kuanzia pale ndio Kilomoni.
Nimekumbuka.
Juu
Miaka mingi sifiki pande zile ndio maana.
kwa sababu ukitokea pale unaenda Kinagaa, hiyo njia kwenda huko Bukavu. Ndio penye aliachiwa, ndio uliachiwa na babu yako.
Sawa sawa. Tuendelee kula, tuendelee.
Babu yangu.
Ah ah. Eh bwana.
Kilomoni.
Stori zake nazipendaga unajua. Ana story tamu tamu
Huyu jamaa.
Unajua mimi siwezi
sana.
Na anapendana.
nalanganya.
Na anapoongea ujue ni ukweli, hamna uongo.
Na anapendana.
Kwa mapenzi anayo kweli.
Kwa kusema mtu atoke kule mbali, kuropo kule ni mbali.
Paka juu.
Ashuke kabisa aseme hapana, siwezi kupita wima.
Hayo yote ni mapenzi, ndio maana nakwambia.
Hayo yote ni mapenzi.
Unajua binadamu tumeumbwa tofauti.
Eh.
Kuna yule ana mapendo ya ukweli, mwingine mnafiki.
Eh. Eh.
Ukimwangalia hivi msura tu unaona huyu hapa pana ka unafiki fulani kati yake.
Eh, lakini huyo ana mapenzi ya kweli.
Unaona? Yaani huyu kijana nishamchunguza siku nyingi. Sababu ni mtu wangu wa karibu sana. Sasa nilivyokuwa nikimchunguza siku baada ya siku, nimegundua ndugu yangu na rafiki wa ukweli.
Tule tuongee. Eh, ni wa kweli.
Sasa tu
Tule tuongee. Eh, Kilomoni ndio kule umeachiwa na babu yako.
Kilomoni kweli.
Kilomoni.
Eh, Kilomoni.
Kilomoni. Ndio kule babu yako amekuachia.
Kilomoni ba.
Mama, mzani yeye ndiye.
Sasa.
Eh? Mama mimi haiwezekani. Mimi hauwezi kunistopisha, mimi napasha ni mchane.
Mimi nikwambia Kilomoni piko vitu kule mbele.
Watu wa Kilomoni vitu gani? Umzani yeye ndiye kumbe siye. Umeona sasa?
Umesikia? Mimi baba yangu hata mimi sikuwa nadhania kama ndiye. Nikakutana sie.
Vyakula vyenyewe nakwambia ni vidogo hivi. Wageni wapite tunafichika nyuma ya mgongo, tunapiga story tu. Sasa angalia. Kilomoni, Kilomoni. Tumekaa tumezubaa. Oh,
Mere Mungu awabariki, Mungu awaongezee riziki, Mungu awapatie venye mlikuwa hata mtegemei kupata.
hivi na hivi.
Mungu awapatie matoni na matoni ya mamichele humu ndani mpaka mumu na idara eko.
Eh, asante.
Mungu awapatie maharage muyakule mwalishe mpaka mufe mere. Bon appétit.
Asante. Tunashukuru kwa dua.
Mbona beti kwa nini? Kwa huyu ni mkojo tu huyu. Chai kama mkojo.
Kemea maini mere.
Majini. Wewe ukisha kula majini na ukienda majini.
Tunakemea maini.
Ondoka.
Ukiingia unakemea, ukitoka unakemea.
Bon après-midi mere.
Eh?
Oh, usazi ah. Mbona